Somo letu lina kichwa kinachosema jifunze kutembea na Mungu kwenye kila hatua ya maisha yako. Jifunze kutembea na Mungu kwenye kila hatua za maisha yako. Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kunisikia au kunisikiliza, mimi ni mwalimu wa neno la Bwana, na kama mwalimu huwa ninafundisha, na sauti hii unaisikiliza yawezekana uko ndani ya gari lako au uko kwenye kompyuta yako au kwenye TV yako. Mimi ninaitwa Japhet Magoti. Kwa hiyo nikualike popote pale ulipo, utafute mahali pa kuandika, kwa sababu kama mwalimu ninatoa notes. Ni mara chache ninahubiri, mara nyingi ninafundisha. Kwa hiyo tafuta mahali pa kuandika notes kwa dakika hizi chache tulizopewa, tuweze kulitafakari neno la Bwana. Jifunze kutembea na Mungu kwenye kila hatua ya maisha yako. Na lengo la somo hili, kama unaandika notes, andika lengo la somo ni kujifunza kuwa na kiu ya kutembea na Mungu kwenye maisha mapya unayoweza kuyapitia ili uvuke ukiwa salama. Ni kuwa na kiu ya kutembea na Mungu kwenye maisha mapya unayoweza kuyapitia ili uweze kuvuka ukiwa salama. Hivi niwaulize swali. Haya maisha tunayoishi leo, haya ya kunawa mikono, ya kuvaa barakoa, ya kutoshikana na watu, ya kukaa katika umbali, inaitwa social distance. Hivi haya ni maisha ambayo tulikuwa tumeyazoea au ni maisha mapya kwa watu walio wengi? Mimi Magoti ninaamini ni maisha mapya kwa walio wengi. Mfano sisi watu wa kule kwetu Musoma tumezoea mara nyingine mtu akikusalimia anaweka na mkono ili kusudi salamu ikolee vizuri. Unamshika na mkono, lakini sasa hivi hakuna kushikana mikono. Kwa hiyo ni maisha mapya.
Baada ya dhambi kuingia ulimwenguni, maisha ya mwanadamu yalikuwa na sehemu mbili anapokuwa katika dunia hii. Kuna wakati mwanadamu atacheka, kuna wakati mwanadamu atalia, kuna wakati mwanadamu atazaliwa, kuna wakati mwanadamu atakufa, kuna wakati mwanadamu atapanda, kuna wakati mwanadamu atavuna, kuna wakati mwanadamu atakuwa tajiri, kuna wakati mwanadamu atakuwa maskini, kuna wakati mwanadamu atasoma awe na elimu kubwa, kuna wakati mwanadamu hatasoma kabisa. Kwa hiyo wakati ninajifunza mistari hii nikaelewa ya kwamba katika dunia hii baada ya dhambi kuingia, maisha ya mwanadamu yamekuwa na sura mbili. Na kwa sababu hiyo, unapoishi kwenye dunia hii usimcheke mtu yeyote anayepita kwenye changamoto. Hebu nirudie. Unapoishi katika dunia hii usimdharau mtu yeyote anayepita kwenye changamoto, kwa sababu dunia hii ina sehemu mbili kwa mwanadamu. Kuna wakati wa kuolewa, kuna wakati wa kuachika. Kuna wakati wa furaha, kuna wakati wa huzuni. Kwa hiyo wewe unayepita kwenye changamoto usijisikie vibaya, na wewe unayepita kwenye furaha usimdharau mwenye huzuni. Wewe unayepita kwenye utajiri usimdharau Anayepita kwenye umasikini, kwa sababu leo kwake, kesho kwako. Huyu anayecheka leo, kesho anaweza akahuzunika. Huyu anayehuzunika leo, kesho anaweza akafurahi. Katika dunia hii usimdharau mtu yeyote. Usimdharau mtu yeyote, na usiyafurahie matatizo ya mwenzako. Usishangilie maumivu ya mwenzako. Kama leo watoto wako wanaolewa, wa kwake hawaolewi, kesho wa kwako wataachika, wa yeye wataolewa. Kama leo wa kwako wanapenda shule, wa mwenzako hawapendi shule, kesho wanaweza wakawa na elimu lakini wasiwe na akili. Anaweza asiwe na elimu lakini akawa na akili. Umesikia nilichokiongea? Wa kwako anapenda shule, sawa, atasoma, atapata elimu, lakini hatakuwa na akili. Huyu mwingine hatapata elimu lakini atakuwa na akili. Si mnafahamu sio kila msomi ana akili? Sio kila msomi ana akili. Kwani hujawahi kukutana na daktari bingwa amesomea masomo ya mwili wa mwanadamu, tena wengine wamesoma mpaka Ulaya, anakwambia ya kwamba ugonjwa wako unasababishwa na uvutaji wa sigara, na daktari huyo huyo anavuta sigara. Sasa huyo si ni msomi ambaye hana akili? Hata mjanielewa, nataka unielewe, ila utaelewa tu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu ni maisha yenye sura mbili. Sasa katika sura hizo mbili, usije ukatoke kwenye lengo la somo. Uwe katika wakati wowote wa maisha yako, wewe kuwa na kiu ya kutembea na Mungu. Tembea na Mungu ukiwa katika huzuni. Tembea na Mungu ukiwa katika furaha. Tembea na Mungu ukiwa kwenye ndoa. Tembea na Mungu ukiwa hauna ndoa. Tembea na Mungu wakati wa korona. Tembea na Mungu wakati wa kipindupindu. Tembea na Mungu wakati hali ya uchumi ni mbaya. Tembea na Mungu wakati hali ya uchumi ni nzuri. Katika kila hatua ya maisha yako, kuwa na kiu ya kutembea na Mungu. Hilo ndio somo langu siku ya leo. Kama unaandika notes, andika yafuatayo: mambo ya kuzingatia juu ya somo la leo. Mambo ya kuzingatia juu ya somo la leo. Jambo la kwanza, maisha yako yawe ni mazuri au mabaya, yasikufanye kumpoteza Mungu ndani yako. Maisha yako yawe ni maisha mazuri au yawe ni maisha mabaya, yasikufanye ukampoteza Mungu ndani yako. Haijalishi unapita kwenye maisha gani. Na uzuri ni kwamba hata hapa kanisani kila mtu ana changamoto yake. Hata hapa tulivyokaa hapa tunasikiliza, kila mtu ana changamoto yake. Kwa sababu tupo katika dunia hii, kila mtu ana cha kwake. Wakati huyu analia, watoto wangu hawanisikilizi, huyu mwingine analia, pesa ya kusomesha watoto sina. Wakati huyu analia, afya yake ina matatizo, huyu analia, atapata wapi chakula usiku. Wakati huyu analia, ndoa yake haina mwelekeo, huyu analia, lini ndoa yake itapata watoto. Kwa hiyo katika kila maisha unayopitia, yawe ni maisha ya huzuni au yawe ni maisha ya furaha, usipoteze kiu ya kutembea na Mungu wako. Usije ukapoteza hiyo kiu. Nimeona kuna Wakristo wanalalamika mambo yao yanavyoharibika. Nimeona kuna baadhi ya watu wanaumia Vyao vinavyokwama au vinapoanza kukwama. Mimi nataka nikutie moyo masaa haya, usimpoteze Mungu kwenye maisha yako. Usifike hatua ukampoteza Mungu kwenye maisha yako. Hebu tuangalie mifano michache ndani ya Biblia. Mfano wa kwanza upo kwenye kitabu cha Joshua au Yoshua sura ya kwanza. Kama unaandika notes, andika mfano wa kwanza. Andika mfano wa kwanza. Yoshua sura ya kwanza fungu la kwanza na kuendelea, japokuwa nitakuwa nasoma kwa kurukaruka. Fungu la kwanza na kuendelea. Na mchungaji alitufundisha vizuri sana asubuhi kwa wale mliokuwepo habari ya Joshua. Biblia inasema hivi: ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Mungu, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Biblia inasema hivi: ikawa baada ya kufa kwake Musa, hawa wana wa Israeli, kama alivyotufundisha mchungaji kile kipindi kilichopita, hawa wana wa Israeli wakati wanaanza safari ya kutoka Misri kwenda Kanaani walikuwa na Musa. Maandalizi yote ya safari walikuwa na Musa. Aliyekuwa anaongea na Mungu kuwapatia taarifa alikuwa ni Musa. Aliyekuwa kiongozi wao alikuwa ni Musa. Kwa hiyo kuna wana wa Israeli baadhi yao walitengeneza matumaini yao makubwa kwa Musa. Furaha yao safarini ilikuwa ni kubwa wakimuona Musa yuko mbele ya safari. Sasa ikafika hatua huyu Musa akafa. Huyu Musa akafa. Yule aliyekuwa amebeba matumaini yao, yule aliyekuwa amebeba njozi ya safari yao, yule aliyekuwa amebeba maelekezo ya Mungu juu yao, naye pia akafa. Kwa lugha nyingine ni ipi? Maisha ya wana wa Israeli yalibadilika. Kwa nini? Hawamuoni Musa tena. Hawamuoni Musa tena. Nataka niongee na mtu hapa ananisikiliza. Ni kitu gani ulikitumainia na leo hakionekani? Ni kitu gani au ni nani ulikuwa unamtegemea ya kwamba huyu ameniahidi kunipa pesa, na ile pesa aliyokuahidi ukaanza kuitengenezea mipango na malengo, ghafla huyo mtu haonekani. Swali, hali yako ya maisha inakuwaje? Yawezekana ulikuwa na kijana wako uliyekuwa umetengeneza matumaini kwake, ukasema jamani, huyu mtoto wangu huyu anavyosoma hivi, huyu ndiye atakayenitoa kwenye umaskini wangu. Huyu ambaye ulimtegemea ghafla ameanza kunywa pombe. Hali yako ya maisha ikoje? Yawezekana ulichukua mkopo benki, wewe na mke wako mkatengeneza malengo, au wewe na rafiki zako mkatengeneza malengo ya kwamba huu mkopo tukiuchukua tutachukua biashara hii, tutachukua mazao, tutachukua mkaa, tutachukua kuni, tutabeba mchanga na kokoto, tutafanya hiki na hiki na hiki, na ule mkopo mkaupata. Ghafla hiyo pesa ikayeyuka na biashara ikayeyuka. Hali yako ya maisha inakuwaje? Sikia, wana wa Israeli ghafla Musa akafa. Musa alipokufa, usidhani ya kwamba maisha yao yalibaki kama jinsi yalivyokuwa. Na ndio maana nakufundisha leo, katika hali yoyote unayopitia, usisahau kutembea na Mungu wako. Musa alipokufa, hali ya maisha ya wana wa Israeli ikabadilika. Mungu akamtokea Joshua. Anapomtokea Joshua, Mungu anakuja na sentensi hizi.
Hebu angalieni sentensi ya Mungu mojawapo, fungu la 6. Yoshua 1 fungu la 6. Angalia kitu Mungu anachomwambia Joshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Swali, kwa nini anamweleza maneno ya kuwa hodari? Musa alipokufa, kwa nini Mungu anamwambia Joshua kuwa hodari na moyo wa ushujaa? Wewe unadhani ni kwa nini? Ziko sababu nyingi. Moja ya sababu, Musa alipokufa, hofu ilitawala ndani ya wana wa Israeli. Hofu ilitawala ndani ya wana wa Israeli. Waliona kana kwamba ile promise ya Mungu, ile ahadi ya Mungu ya kuwapeleka Kanani nayo pia imekufa. Unajua wakati mwingine mzee Maregesi, mambo yanapoharibika, hofu zinatawala kwa watu. Unajua wakati mwingine biashara ikivurugika, watoto wako wakiharibika, hofu inaanza kuonekana ndani ya watu. Na ngoja nikwambie kitu, hakuna kitu kinachozuia baraka za Mungu kwa mtu kama hofu. Hakuna kitu kinachozuia baraka zako kama hofu yako. Na Wakristo wengi leo wana hofu mambo yao yanapoharibika. Wakristo wengi wamekuwa na hofu wanapoona dunia yote imejawa na maneno ya korona. Hofu imetawala, huzuni zimetawala. Mungu anapokuja kwa Yoshua, kitu cha kwanza ambacho Mungu anashughulika nacho ndani ya Yoshua ni kumuondolea hofu ndani yake. Nami nataka nikwambie masaa haya, ukitaka kupata unachokitaka kutoka kwa Mungu, sikia. Ukitaka kupata unachokitaka kutoka kwa Mungu, jambo la kwanza, shughulikia hofu iliyoko ndani yako. Shughulikia hofu iliyoko ndani yako. Ukitaka ndoa yako iwe na amani, jambo la kwanza, shughulikia hofu iliyoko ndani yako. Ukitaka kuona mkono wa Mungu kwa watoto wako, shughulikia hofu iliyoko ndani yako. Hofu. Unajua kuna watu wana hofu, ndio maana hata hawalali vizuri usiku. Unajua kuna watu wana hofu, ndio maana hawapati chakula na wakashiba. Unajua kuna watu wana hofu, ndio maana hata wamepata magonjwa yasiyokuwa saizi yao. Hofu tu. Mungu anamwambia Joshua, kwa sababu Musa amekufa, Musa amekufa, lakini njozi yangu haijafa. Sikia, Musa amekufa, lakini mpango wangu juu yako, mpango wangu juu yenu haujafa. Hujanielewa? Hata kama biashara yako imekufa, Mungu wako hajafa. Hata kama ndoa yako inapita kwenye shida kiasi gani, Mungu wako hajafa. Haijalishi unaweza ukapita kwenye changamoto za namna gani, mtumainie Bwana kwa moyo wako wote. Usikubali hofu. Hakuna kitu kibaya kama hofu. Hofu inaleta huzuni. Hofu inatengeneza kukata tamaa. Hofu inatengeneza kukinai. Hofu inaleta kuchoka. Hofu inaondoa matumaini. Hofu inaondoa uwepo wa Mungu ndani ya mtu. Usikubali kuishi kwa hofu. Muamini Mungu. Mungu anamwambia Joshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kwa lugha nyingine kwamba sahau ya Musa, nifikirie mimi. Mfute Musa kabisa kwenye akili yako. Ondoa akili ya kwamba Musa amekufa, safari itakuwaje? Wewe nifikirie mimi tu. Mungu anaendelea kumwambia Joshua maneno haya. Hebu sikia. Soma pamoja nami fungu la 5 mpaka la 8. Mungu anamwambia hivi, hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, Ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. Kwa lugha nyingine, Mungu anamwambia Joshua ya kwamba Joshua, hata kama Musa amekufa na sasa unaingia kwenye maisha mapya, wewe usifikirie ya Musa, fikiria kutembea na mimi, kwa sababu mimi mwenyewe sitakuacha. Natamani watoto wa Mungu masaa haya mfahamu ya kwamba Mungu wenu hatawaacha. Haijalishi mnapita kwenye maisha gani, Mungu hatakuacha. Labda wewe ndio uamue kumwacha Mungu. Labda wewe ndio uamue kusema Mungu sasa ngoja tu nikuache, lakini hatakuacha. Na wale mliokuwepo asubuhi, mimi binafsi nilibarikiwa sana na hotuba ya mchungaji ya kwamba Rahabu, unajua Rahabu hakuwa kahaba kama wale mnaowaona, alikuwa ni wale makahaba wanaitwa first class. Hakuwa kahaba wa kiwango cha juu cha chini, alikuwa ni kahaba wa kiwango cha juu sana. Kahaba ambaye anamiliki nyumba, unadhani ni mchezo? Na nyumba yake haikuwa nyumba ndogo. Kahaba hivi unamfikiria Rahabu mpaka mfalme anajua nyumba ya kahaba, unadhani alikuwa ni kahaba wa kiwango cha chini? Pamoja na ukahaba wake wote, lakini hakutaka kumwacha Mungu ndani yake. Na siku zote Mungu hamuachi yeyote mwenye kiu naye. Ukiwa na kiu ya kumuona huyu Mungu utamuona tu. Ndio maana yeye Yesu anasema na aliye na kiu na aje kwangu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anamwambia Joshua hivi, Joshua, achana na hiyo biashara ya kuanza kuwaza maisha yatakuwaje kwa sababu Musa hayupo. Acha kuwaza maisha yatakuwaje Musa hayupo. Hiyo biashara achana nayo. Kama ulikuwa unajua Mungu yuko na Musa, badilisha leo, tambua Mungu wa Musa ndiye Mungu wako. Nami nataka nikutie moyo, kama mwaka jana Mungu alikubariki, yule yule Mungu wa mwaka jana ndiye Mungu wako wa mwaka huu. Kama Mungu ndiye aliyekufanya upate nyumba mwaka juzi, tambua ya kwamba Mungu wa mwaka juzi ndiye Mungu wa mwaka huu. Msomaji mmoja akasema hivi, ukijua Mungu alikokutoa utamwamini anakokupeleka. Siku ukijua ya kwamba huyu Mungu amenitoa wapi, hautakuwa na wasiwasi na mahali unakoelekea, hata kama kuna milima kiasi gani. Tatizo la Wakristo wengi, tunasahau kukumbuka Mungu ametutendea mambo gani. Laiti nikimchukua Injinia Maregesi nimwambie sasa, Injinia Maregesi, tueleze toka umezaliwa mpaka leo Mungu ameshakufanyia mambo mangapi kwenye maisha yako? Atakachokuambia tu Magoti ni mengi, Magoti ni mengi. Na wewe pia nikikuuliza swali, hivi unadhani toka umezaliwa mpaka leo ni mambo mangapi Mungu ameyafanya kwenye maisha yako? Hivi unaweza ukayaandika yakatosha kwenye daftari? Hivi unaweza ukayaelezea ukapata muda wa kutosha kuyaelezea yote? Hebu fikiria ulivyokuwa unasoma shule ya msingi. Achana na sisi kizazi kipya, tuchukue kizazi cha kina Mzee Majenga. Kizazi cha kina Mzee Majenga walikuwa wanaenda shuleni bila hata viatu. Walikuwa wanaenda shuleni bila hata viatu. Walikuwa wanaingia kwenye choo chenye shimo moja wanafunzi 400. Na ile choo ilikuwa hata haina kigae. Wanaingia kwenye choo cha shimo, wanakanyaga tu humo. Nataka niongee kizazi kile cha kina Mzee Maregesi. Anaishi Busweru, anasoma Nyanguge, na anatembea kwa mguu kila siku kwenda na kurudi, na hana viatu, hana viatu. Hata mjanielewa. Alafu leo Wangu ameniacha. Hauna adabu. Wewe hauna adabu. Laiti angekuacha usingekuwa mahali ulipo leo. Laiti angekuacha usingekuwa umevaa nguo nzuri kama uliovaa leo. Laiti angekuacha usingekuwa unalala kwenye kitanda kama unacholala leo. Kuna watu hapa mlikuwa mnalala na mbuzi. Kuna watu mlikuwa mnalala na kuku. Hata kule kwetu Musoma nyumba zilikuwa kama za box, chumba, sebule, chumba. Kwa hiyo watoto wa kiume tulikuwa tunalala sebuleni. Pale sebuleni kuna masufuria, kuna kuku, kuna mbuzi, kuna magunia ya miogo na mbute. Hivi mbute ni Kiswahili au ni nini? Tunalala hapo miaka yote. Alafu leo kuna mtu anasema Magoti, Mungu huyu ameniacha. Mtumainie Bwana. Aliyekuwa na wewe enzi zile ndiye huyo huyo uliye naye sasa, na ndiye huyo huyo aliyekuandalia makao atakuja kukuchukua tena. Tembea na Mungu katika wakati wote. Hebu tuangalie mfano wa pili. Kama unaandika, andika mfano wa pili. Mfano wa pili upo kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 fungu la 7 mpaka fungu la 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 fungu la 7 mpaka fungu la 18. Twende haraka tu, dakika zangu zimekuwa ni chache. Maandiko yanasema hivi: kwa kuwa Bwana Mungu wako yuwa kuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemichemi na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima, nchi ya ngano na shairi na mizabibu na mitini na mikokomanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali, nchi utakayokula mikate humo pasipo shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake, nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafukuka shaba. Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia, utakapokuwa umekula, hebu sikia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Mungu anaongea na mtu huyu anapoingia katika maisha mapya ya mafanikio. Usisahau somo letu linasema kuwa na kiu ya kutembea na Mungu kwenye maisha yako. Huyu mtu ameingia kwenye maisha mapya, kila kitu chake kimeongezeka. Kama ni mshahara wake umeongezeka, kama ni viwanja ameongeza viwanja, kama ni magari ameongeza magari, kama ni majumba ameongeza majumba. Mungu anamwambia mtu huyo, utakapokula na ukashiba na mambo yako yakaongezeka, usiruhusu moyo wako ukainuka. Usikubali kumsahau Mungu wako. Usimwache Mungu wako. Tembea naye hata kama mambo yako yamefanikiwa. Tembea naye hata kama biashara zako zimefika kwenye kiwango cha hali ya juu. Tembea naye hata kama watoto wako wote wanafaulu masomo. Tembea na Mungu wako hata kama ndoa yako ina amani. Usije ukamsahau Mungu wako. Unajua kuna watu mambo yao yanavyofanikiwa ndio wanaanza kidogo kidogo kumpoteza Mungu ndani yao. Kuna watu biashara zake zinapofanikiwa ndio anaanza kidogo kidogo kumwacha Mungu wake. Wako wengi, na wengine wanaanza kujikweza. Hata kwa sisi wahubiri wa Injili, ukianza kupiga hatua, leo unatoka Mwanza unaalikwa Kenya, unatoka Kenya unaenda Uganda, unatoka Uganda unaenda Arusha, unatoka Arusha unaenda Dar es Salaam. Kama usipomjua Mungu wako, roho ya kiburi, roho ya dharau, roho ya kujikweza inaweza kuinuka ndani yako. Na hiyo imewaathiri watu wengi sana. Hata wengine wakichaguliwa nafasi fulani kwenye kanisa, atamwambia mchungaji, pastor, hivi kweli mimi na elimu yangu yote ndio unanipa hii nafasi kweli? Huoni ya kwamba hii nafasi inawafaa wale ambao hawajasoma? Pastor, hujui mimi nimeenda mpaka Uingereza, nimesoma Russia. Kwa nini usinipe nafasi hii? Kuna mwingine biashara zake zikianza kuongezeka anaongeza mke. Kuna mwingine akianza kuwa na gari zuri, zamani alikuwa na baiskeli, leo ana gari, ndio sasa anaanza kuchelewa hata shule ya Sabato. Wakati ule anatembea kwa mguu alikuwa ni wa kwanza kanisani. Mungu anawaambia wana wa Israeli, utakapokula ukashiba, ukajenga na majumba ukakaa ndani yake, kila kitu chako kikaongezeka, usimsahau Bwana Mungu wako. Nami nataka niongee na mtu leo, usije ukafike mahali baraka za Mungu zikawa kikwazo chako cha kumwona Mungu ndani yako. Usije ukafika mahali ukasahau kile ambacho Mungu anakitaka ukifanye ndani yako. Ndio maana wakati mwingine mimi nashukuru sana corona. Asante corona kuwepo. Imetengeneza hata kaadabu fulani. Siku hizi hakuna maharusi tena, kwa sababu watu walikuwa wameshasahau. Watu walikuwa wanachangia harusi sana kuliko kutoa zaka kanisani. Watu walikuwa wanajua sana kuchangia kwenye nzengo kuliko kutoa kwenye nyumba ya Bwana. Kwa hiyo hii corona wakati mwingine imekuja kuleta adabu. Hata hujanielewa. Hivi nadhani bila corona mume wako angekuwa anarudi nyumbani mapema kama leo. Simona leo anarudi mapema kabisa. Hana kijiwe cha kukaa tena. Hana kijiwe cha kukaa. Siku hizi ni kustay at home. Hakuna mahali utaenda kupiga zogo. Hakuna harusi. Unajua Engineer Maregesi, ilifika mahali hata harusi zilikuwa ni mashindano. Watu wanafanya mashindano, wanatumia mahera mengi. Sasa no harusi, leta hela kanisani. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sikia mafanikio kadri, sikia, kadri Mungu anavyokufanikisha ndivyo unatakiwa kuongeza unyenyekevu wako mbele za Mungu wako. Kadri Mungu anavyokuinua ndivyo unapaswa kuongeza unyenyekevu. Na ndio maana Biblia inasema, ukiendelea hapo chini fungu la 18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Ndio maana Mchungaji Majenga amekuja hapa kutufundisha uwakili. Uwakili atakaotufundisha ni kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Wakati mwingine wanadamu tulikuwa tumeshamsahau Mungu sana. Ikifika kwenye mambo ya Mungu watu walikuwa wanalalamika, watu wanalalamika, watu wanalalamika. Unajua wakati mwingine Mungu Ana fimbo nyingi za kuchapa watu. Ulimwengu ulikuwa umeenda pabaya. Wale ambao mmefanikiwa kutembea tembea, mnaweza kukubaliana pamoja nami ya kwamba ulimwengu ulikuwa pabaya. Ndio maana Mungu akasema sasa kaeni ndani. Kaa ndani, hakuna kutoka. Na kweli hawatoki. Na ni kweli hawatoki. Mungu anapokubariki, kuwa na kiu ya kutembea pamoja naye. Mungu anapokufanikisha, kuwa na kiu ya kuendelea kutembea naye. Kwa sababu kuna ndoa hapa ziliharibika kwa sababu tu mme alifanikiwa. Kuna ndoa ziliharibika kwa sababu tu mke alifanikiwa. Kuna watoto walikoswa adabu kwa wazazi wao kwa sababu tu wamesoma kuliko mama zao. Kuna watu hapa walianza kuacha mambo ya kanisa kwa sababu tu ofisini kwake ana safari nyingi za kwenda Ulaya. Hata akichaguliwa, bwana, baraza la uchaguzi limekupendekeza, atakwambia unajua mimi nina safari nyingi. Hakuna safari. Mkumbuke Mungu. Mkumbuke Bwana Mungu wako. Na mimi nataka niwatie moyo watoto wa Mungu katika kipindi hiki, tumpe Mungu nafasi ya kwanza. Mfano wa tatu na wa mwisho upo kwenye kitabu cha Marko, Marko sura ya 5. Marko sura ya 5, ile fungu la kwanza mpaka la 17. Ila mimi nitasoma mafungu machache, mengine utasoma nyumbani. Marko sura ya 5 fungu la kwanza mpaka la 7. Fungu la kwanza mpaka la 17. Maandiko yanasema hivi: wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na walipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ee pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia, wakaieleza habari mjini, wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea, wakamwendea Yesu, wakamuona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza Kumsihi aondoke mipakani mwao. Nataka tujifunze kitu hapa. Hawa watu wamiliki wa nguruwe. Sasa labda mchungaji Majenga atatusaidia. Mimi sio mwanatheolojia, mimi ni mtu wa kuchanganya zege na matofali. Hivi hawa nguruwe wote 2000 walikuwa ni wa mtu mmoja au walikuwa ni wachungaji wamekusanyika hapo? Kwa sababu wale mliotokea kijijini au katika maeneo ya ufugaji, kuna wakati mnaweza mkachanganya mifugo ya familia, mkafuga au mkachunga kwenye eneo moja. Sasa mimi Magoti sijui kama hawa nguruwe walikuwa ni wa mtu mmoja, nguruwe 2000. Sasa hawa watu wanachunga nguruwe zao, hawana shida, wanaendelea na maisha yao ya kufuga nguruwe. Yesu alipokutana na mtu mwenye pepo, mapepo yakamwambia Yesu, tunaomba tuingie kwenye nguruwe, tuingie kwenye nguruwe. Na Yesu akawapa ruhusa, akasema ingieni. Wale nguruwe walipopagawa mapepo wote wakaingia ndani ya maji wakafa. Sasa sikiliza, kinachotokea ni nini? Wamiliki wa nguruwe ni kweli wanamuona mtu amepona, lakini wanaona mizoga ya nguruwe. Walipoona nguruwe zao hawakuthamini kitu ambacho Yesu amefanya kwa huyu mtu. Hawakuthamini maisha ya huyu mtu kama yamebadilika. Yaani swala la huyu mtu kuponywa, swala la huyu mtu kuokolewa, swala la huyu mtu kufunguliwa kwao sio ajenda. Ajenda kwao ni nguruwe wetu, ni nguruwe wetu. Maanake nguruwe wetu wana thamani kuliko wokovu wa huyu mtu. Kitu gani kikatokea? Wakamkasirikia Yesu, wakamkasirikia Yesu. Walichokifanya, kwa sababu Yesu amewaingiza kwenye umasikini, walimfukuza Yesu kwenye mipaka yao. Wakaambia, ondoka. Yesu gani wewe ambaye unatuingiza kwenye umasikini kiasi hiki? Toka hapa, sisi hatukutaki. Wakamfukuza kwenye mipaka yao, wakaambia nenda huko. Hujanielewa. Kuna watu wameshindwa kutembea na Mungu pale wanapokutana na changamoto kwenye maisha yao. Mwingine atakwambia, Magoti, nilipoanza tu kuimba kwaya ndipo ndoa yangu ikaharibika. Mwingine atakwambia, Magoti, nilipoanza kutoa zaka na sadaka kwa ukamilifu ndipo sasa biashara zangu zikaharibika. Na hata wengine wanaweza wakadhani ya kwamba kuwa na Yesu ndiyo chanzo cha matatizo yake. Kama hawa wafugaji wa nguruwe waliona Yesu ndiyo chanzo cha umasikini kwao. Na kuna watu wengi leo alipochaguliwa kuwa kiongozi wa kanisa, mambo yake yalipoharibika, wengine walianza kulaani, ah, ni heri hata nisingekuwa mzee wa kanisa. Hivi uzee wa kanisa ndio huu? Hivi kumbe uzee wa kanisa ndio huu? Angalia sasa, mara mchungaji Majenga amekuja hapa, wiki nzima tunakaa naye. Wenzangu huko wanaenda kwenye diri zao za mtaani, wanatengeneza hela zao, mimi niko hapa tu. Na ghafla mzee Majenga anaweza akasema, sasa nimeguswa na roho, hatutakuwa tu na semina, tutatembelea na nyumba za watu. Kwa nataka wazee wa kunipa company. Kama wewe ni mzee wa kanisa au ni kiongozi wa kanisa, usipojua thamani ya Mungu wako, ni rahisi kusema laiti ningejua nisingekubali hii kazi kuifanya. Mbona toka nimeingia kanisani ndio mambo yangu yanaharibika? Mbona toka nimeingia kanisani ndio vitu vyangu vinaharibika? Hawa watu Wakaanza kumlaani Yesu na kusema, Yesu wewe ndiyo chanzo cha mambo haya. Nataka nikwambie, thamani ya wokovu wako ni kubwa kuliko baraka zako. Thamani ya wokovu wako ni kubwa kuliko mafanikio yako. Ni heri ukoswe vyote, lakini uwe na Mungu. Ni heri ukoswe vyote, lakini Yesu awe pamoja na wewe. Ni heri upoteze kila kitu, lakini una uhakika wa Yesu kuwa pamoja na wewe. Nataka mtu mmoja unielewe. Nimeona Wakristo wengi wanalalamika kwenye maisha yao. Nimeona Wakristo wengi wanalalamika, na wengine wanasema, jamani, laiti ningejua nisingeolewa na mtu huyu, laiti ningejua nisingefanya hii biashara, laiti ningejua nisingefanya hii ajira. Nataka nikwambie, katika hali zote mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Usikubali kulalamika. Wakati fulani Daudi aliwahi kulalamika. Daudi aliwahi kulalamika. Soma na mimi kitabu cha Zaburi 77. Zaburi 77 ile fungu la pili mpaka la 11. Zaburi 77 fungu la pili mpaka la 11. Maandiko yanasema hivi: siku ya taabu yangu nalimtafuta Bwana, mkono wangu ulinyooshwa usiku, haukulegea. Nafsi yangu ilikataa kufarijika. Nilipotaka kukumbuka Mungu nalifadhaika. Nilipotaka kutafakari roho yangu ilizimia. Ulizishika kope za macho yangu zisifumbike. Naliona mashaka nisiweze kunena. Nalifikiri habari za siku za kale, miaka ya zamani zilizopita. Nakumbuka wimbo wangu usiku, na waza moyoni mwangu. Roho yangu ikatafuta. Je, Bwana atatupa milele na milele? Hatatenda fadhili tena kabisa? Rehema zake zimekoma hata milele? Ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote? Mungu amesahau fadhili zake? Amezuia kwa hasira rehema zake? Fungu la 10. Nikasema, ndiyo udhaifu wangu huo, lakini nitaikumbuka miaka ya mkono wa kuume wake aliye juu. Nitakumbuka matendo ya Bwana, naam nitayakumbuka maajabu yako ya kale. Daudi anasema huu ndio udhaifu wangu. Udhaifu gani? Wa kulalamika, wa kudhani ahadi za Mungu zimekoma, wa kudhani rehema za Mungu hazipo tena, wa kudhani Mungu ameshamwacha. Nashukuru Mungu, Daudi anakiri, anasema huu ndio udhaifu wangu. Nataka nikutie moyo masaa haya, usikubali kulalamika hata kama mambo yote yameharibika. Usikubali kulalamika, usikubali kunung'unika hata kama mambo yote yameharibika. Mungu atabaki kuwa Mungu. Usidhani Mungu amekuacha hata kama mifugo yako yote imekufa, hata kama ofisini kwako kuna vikesi vikesi vingi kwa ajili yako, hata kama leo wateja hawaonekani kwenye maisha yako, hata kama vitu vyako vingi ulivyokuwa unategemea leo haviendi vizuri, usilalamike. Kulalamika kuliwafanya watu wengi wafe jangwani. Wana wa Israeli walipojaribu kunung'unika walikufa kwa nyoka wa moto. Mungu yuko pale pale, ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Usikubali kulalamika unapopita kwenye giza la maisha yako.
Usikubali kulalamika wala kunung'unika unavyoona madeni yamekutawala kuliko kipato chako. Usikubali kulalamika unapoona mambo yote yamevurugika. Siku moja niliwahi kuhubiri hapa, ninapomaliza, niliwahi kuhubiri hapa nikasema, jifunze kumwambia Mungu asante kwenye kila hali unayopitia. Usiache kumshukuru Mungu. Nimeona kuna watu wanalalamika sana, hata maombi yao ni ya kulalamika, hata ajenda zao ni manung'uniko. Daudi anasema huu ndio udhaifu wangu. Udhaifu gani? Malalamiko. Habakuki aliwahi kulalamika, akadhani labda kwa kulalamika Mungu atasikia, labda nikilalamika ndio Mungu atanionea huruma. Mungu anachukizwa na malalamiko. Mungu anachukizwa na manunguniko. Usilalamike wala usinungunike. Mungu atubariki sana.